Anabella. Basi Dayo ameamua kuchomoa kisu hapa, na alivyochomoa kisu akamkata nacho shingoni mara moja huyu Anabella. Na Anabella anakuja kumwonyesha kwa kidole, anamsontea kwamba kuna mtu yuko kule. Baada ya kumsontea alikuwa ni Mario ambaye ni huyu ni mzungu mmoja, alikuwa akionekana akiwa na vazi la kijeshi na radio call kwenye kifua chake. Basi Gabo alivyomtazama muda huo tayari Anabella anavuja damu na akadondoka moja kwa moja. Anakuja kuonekana pia huyu mzungu ambaye ni Mario anampiga bastora Gabo, na baada ya hapo Gabo anazinduka kutoka usingizini. Basi hii hapa ilikuwa ni ndoto tu. Baada ya hapo tunakuja kuonyesha kwamba siku iliyofuata baada ya Gabo kuamka alikuja nje akakuta Anabella yuko na zozana. Mazungumzo yalikuwa ni mzozo kati ya mke wa Gabo ama Dayo akizozana na huyu Anabella. Walikuwa wakizungumzia swala la mimba. Anasema.